Pole sana Halima, ndio maana ulijitoa na kikundi cha akiba.
Ndiyo, hivi sasa nilikuwa napitia ili kukukopa pesa nikanunue chakula kidogo tu cha sasa hivi. Sina namna.
Pole sana Halima, usiwe na hofu, mambo yatakuwa sawa tu.
Sijui Busara, mimi sijui.
Haya, shika hela hizi hapa. Juu ya hizi hela nitakupa kuku wawili ambao nilikuwa nimewachinja tayari ili niweze kuwauza.
Busara, nitakushukuru vipi lakini? Sitaweza kulipa deni kubwa kama hii.
Hebu subiri, isitoshe biashara yangu ya kuku wa Sasso imeniwezesha kupata fedha. Hizo fedha nazitumia kununua vyakula vya aina mbalimbali ili kuwezesha familia yangu kukua vizuri. Nitakugawia vyakula ambavyo nilikuwa nimeshanunua, sawa?
Lakini Busara, nitakulipa hii deni vipi?
Utanilipa hivi sasa, sikiliza. Kesho tutaandamana na wewe hadi mkutano wetu wa kikundi cha akiba. Tutakukopesha pesa zaidi uanzishe biashara yako ya kufuga kuku. Sasso wametuwezesha sana sisi.
Ah, Sasso. Ni akina nani hawa?
Sasso ni kuku. Ukitumia akiba za vikundi vya akiba, unaweza kununua vifaranga vyenye umri wa wiki 4. Ni uwekezaji mzuri.